Licha ya kukutana na magumu ya maisha, ila bado naendelea kuishi. Je, malezi ninayopewa na wazazi wangu ndio chanzo cha maisha yangu kuwa mazuri? Yatima, wajane, ndoa kuvunjika, watoto wa mtaani, watu kuuana, ni mipango ya Mwenyezi Mungu au ni hila za shetani? Marehemu babu yangu alishawahi kuniambia, uzuri ulionao ukiwa bado kijana ni sawasawa na embe lililoiva vizuri likiwa juu ya mti, ila ukishazeeka hautofautiani na embe lililooza likiwa chini, huku likitoa vumbi. Baada ya babu yangu kusema hayo maneno, aliweza kufariki. Aliniachia fumbo ambalo mpaka leo hii sijaweza kulipatia jibu, ila naendelea kumshukuru Mungu maana ipo siku nitalipatia.
Marahaba.
Shoga.
Marahaba, jambo. Sasa mke wangu mimi nawahi kazini. Mimi nimeona acheni wahi kazini.
Na leo umechelewa kweli kuamka. Sijui jana ulikuwa unafanya kazi gani.
Singi yaani jana nimechoka mke wangu nakwambia yani da basi tu.
Sawa basi.
Ehe.
Hujasahau nani? Kuna kitu umekisahau.
Amna nisha ile nishaitupaga huko Dangote ashaokotaga huko mjini huko.
Ile pete yako nyingine ile. Kweli na vituko basi nakutakia kazi njema baby.
Ah. Ko. Haya mke wangu.
Make sure na wahi.
Ah. Baadaye basi.
Okay.
Oh, kaka.
Naam.
So samani.
Naam.
Nitatoka kidogo, naenda kwa rafiki yangu. Ila sitochelewa kurudi.
Usichelewe kurudi sasa, urudi msaidie wifi yako kazi.
Amna kaka, sichelewi.
Haya, baadaye sasa. Wahi kurudi.
Ah.
Nimekuacha umelala. Chai tayari.
Eh, chai tayari.
Chai tayari.
Karibu.
Chai.
Mgeni umemwona kakangu.
Karibu.
Eh, mama.
Poa, karibu kae.
Amefika saa ngapi huyu mgeni?
Alikuja ule muda umetoka, unaenda jogging naye akaingia.
Yaani leo nimechoka.
Umechoka?
Yaani nyumba
Sio mtoto kwenye mazoezi afu mimi nimekuona.
Kaka, karibu chai.
Ah, asante.
Hii kona mimi unaniuliza.
Ya, usijali.
Sasa umepika wewe tena?
Nimefika nyumbani vipi?
Hapana. Mbona haina sukari? Mbona haina sukari?
Mbona mimi nimeweka sukari ya kutosha?
Hapana.
Mimi sio kuweka sukari.
Hamna nini?
Kweli.
Kweli. Kaka.
Ah?
Ndio njaa inauma sana tunasahau kusaliana.
Ah, sasa
Besti sana.
sheria kumvaa kofia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, bariki chakula hiki tule tupate afya na nguvu za kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Amina. Asante. Umeona aliyekuwa umemisi?
Umeona?
Nani? Sister nani?
Hmm?
Nani kwa amemisi? Nani?
Yaani huku kwenye simu kuna mtu nachati naye.
Oh. Chai umepika wewe?
Nimepika mimi.
Sawa.
Kama alivyokuwa anapika marehemu mama.
Umetoka kwenye mazoezi.
Ya, nimetoka kwenye mazoezi.
Si ufunguke tu.
Afunguke. Mbona siwaelewi?
Hamna mtandao huko unasumbua na ufunguke na mambo.
Ah. Pokea simu.
Halo.
Yes, hello.
Mambo.
Poa, vipi mpenzi?
Safi la Azizi.
Vipi, bado umelala?
Hamna, nimeshaamka niko nakunywa chai na blaza, nitakucheki baadaye.
Ah, basi poa.
Hapo.
Umeanza lini?
Nini kwani?
Wewe ni malaya? Umesikia alichoongea? Beatrice,
Ndo mimi mtoto wa mzee Pako.
naomba unijibu. Humu ndani umekosa nini?
Unanichunga wewe kama nani yani?
Beatrice, naomba unisikilize dadangu, nakuheshimu sana sawa? Unataka uvuke mipaka.
Yaani sijaelewa navuka mpaka naenda wapi, Kenya au Uganda?
Beatrice, acha kuwa mjinga. Sasa hivi kuna maradhi ya kila aina. Na unajua fika kabisa tupo hawa wawili.
So wawili tu. Wapo na wengine wa ziada. Watatu yapo, wanne niliongea naye kwenye simu.
Sikiliza kaka, nikwambie. Yaani siku hizi hata kama unaishi na mdogo wako, lakini huwezi ukamtimizia mahitaji yote. Kuna vitu vingine mtoto wa kike anakuwa anahitaji vya
Hey. Naomba utupishe. Hey, naomba unisikilize. Haya kuhusu. Pia naomba utupishe. Tupishe.
Kaka.
Nini?
Kaka.
Nini?
Unasubutu kunipiga mikofi?
Nitakuzibua.
Babangu tangu anizae hakuwahi kunipiga kofi.
Nitakuzibua, nitakuzibua. Nitakuzibua.
Unanipiga mikofi. Kaka, unanipiga mikofi.
Mwangalie kwanza. Kama naona nitaka unifuate chumbani nikupe.
Naona unafanya usafi mwenyewe kwa raha zako. Oh, mimi ndo naondoka hivyo. Kama una cha kuniagiza au kuna cha kuniambia, niambie, mimi niondoke nikapiga umbea mpaka saa 12, saa 1 narudi nyumbani.
Sasa nilikuwa naomba kitu hichi. Tusaidizane usafi, maana nahisi leo kuna wageni watakuja, unaona? Nilikuwa naomba unisaidie usafi, maana nataka baadaye nikafue nguo za mume wangu kabla hujaondoka.
Vyombo. Yaani unaongea bila wasiwasi eti kuna vyombo vilivyobaki unaweza ukanisaidia. Jana usiku ulikuwa wapi?
Yamekuwa huko. Eh? Kwani mimi ni yani kosa langu mimi ni kuja humu ndani au kosa langu mimi kukwambia ufanye usafi? Kwani kwa naomba tusaidizane kazi humu ndani, alafu baada hapo ni ruksa ukaenda. Si tunasaidizana jamani?
Nimekuuliza jana usiku ulikuwa wapi? Ulikuwa umekalisha tu makalio yako hapo unaangalia TV kama vile ulikuja nayo. Hivi yaani mwanamke hauna aibu wewe? Hauna aibu hivi hata mshipa wa aibu haukusimami jamani? Ukaona hata aibu basi. Oh, basi eti kuna vyombo hapo vimebaki.
Kumbuka wewe ni mwanamke kama mimi na utaolewa.
Yaani humo ndani hata usingekuja. Mwanamke huzai miaka 3 kwenye ndoa, hata mtoto wa kusingizia tu hamna. Nyoo, muone jalamu mkubwa wewe uliokosa haya. Yaani wewe nahisi ulikuja kwa bahati mbaya humu ndani. Kakangu alikosea kukuoa, sijui alikuwa amefumba macho. Maskini kakangu yani sijui aligonga kwenye mwamba gani. Ndio hivyo, uvumilie, ndio maisha ya kukaa kwenye ndoa. Na mimi hapa ndo wifi namba 1. Ukimwona mwingine photocopy upo. Upo, unanisikia? Naomba uyasikie na uyaweke kichwani kwako, ukae unayatafakari. Muone sura mbaya kufa utaki. Niangalie kama unijue mbwa wewe.
Mati. Sawa.
Ah, bwana Kayombo.
Ah, nikwambie nini?
Niambie bwana mkubwa. Naona unajishughulisha na biashara ndogo ndogo hapa ndugu yangu.
Ndio, yani kama unavyoona.
Ah, katika hii nchi yetu tunahitaji vijana kama nyinyi ambao mnafanya kazi, ambao mnajishughulisha.
Unajua vijana, shida ya vijana ni hii.
Moja.
Wenyewe wanatamani tu wavae vizuri ila kuzitafuta hawawezi.
Lakini najua ndugu yangu hapa nitapata hata kafungu kamoja ili nije kula na shemeji yako. Ah, sasa wewe ni ndugu yangu, ndugu yangu.
Bwana,
Tena leo unanikana ndugu yangu hata nyanya mbili tatu jamani.
sio nakukana bana, hii ni biashara.
Najua ni biashara lakini ndugu yangu unanistili mwenzako.
Bwana bando na wewe tena.
Na nyanya mbili ndugu yangu.
Nyanya mbili wapi?
Nyanya mbili tu zinanitosha na kula na shemeji yako.
Basi kwa sababu umelilia sana na tulisoma pamoja.
Ndio, ndio.
Acha
Unajua tunasaidiana ndugu yangu.
na kuangalizia tu boza.
Ah, ndugu yangu, chagulia hata nzuri nzuri hata mbili hapo jamani. Tunabebana bebana hivyo hivyo.
Sema tu wewe shukuru Mungu kwa sababu nimesoma na wewe, ila nisingekuwa nimesoma na wewe sidhani hata ningekuwa.
Ni kweli, ni kweli maana hizi zitanitosha ndugu yangu.
Hizi zinakutosha. Basi sawa.
Hatupige pige hata stori moja mbili tatu hapa.
Hivi unajua bana, mimi kuna kitu ambacho nimekikumbuka. Kuna skendo nazisikia sikia.
Ndio.
Na ushahidi ila sina ushahidi toshelezi.
Una ushahidi lakini una ushahidi toshelezi.
Toshelezi.
Ndio.
Unajua kuna msichana huyu anaitwa nani?
Beatrice.
Namjua huyo Beatrice.
Ah, yule msichana ni
Ah, yule kijana, yani yule binti anaonekana ana tabia mbaya chafu.
yule ni kituko. Yaani nasikia skendo zake ni mbaya mbaya, ila natamani angekuwepo nani bwana Kanyempe.
Ah, ni kweli kabisa.
Kanyempe ana ushahidi tosha, ila atakuja tu. Sasa ujio gani sasa huo na wewe bana?
Ah, jana unakuja kuvurugu vurugu wewe bwana Kayemba.
Asa bana.
Tatizo lako kuna vurugu sana wewe ndugu yangu wewe Kanyembe.
Nini fujo fujo yani hivi, kumbe ule utundu wa utotoni bado hadi sasa hivi unao.
Kwanza Kaeba, salamu yako.
Eh.
Bwana Bando, na wewe umekuja huku leo?
Niambie bwana mkubwa. Nipo hapa nimekuja kupiga stori moja mbili tatu
Ah, stori wapi na unaona tu vitu vitu umetoka kununua bana.
Sasa ndugu yangu, au ni ndugu yangu.
Sasa bana, mimi nimeng'aa tu asubuhi asubuhi nikasemaje ngoja niende kwa rafiki yangu hapa. Niende hata nikakaekea hapo nipoteze muda nitafune tafune makaroti karoti.
Najua huna dogo, huna dogo najua.
Huyu ndio jinsi alivyo huyu.
Sasa kazi yangu kazi yangu iko wapi sasa? Si bora nije hata nishinde shinde hapa kibandani bandani hapa nitafune tafune
Nipe sasa habari.
Wewe umekosa hata kazi.
makaroti basi. Bwana. Ah bana sasa.
Yaani unajua jamaa, umenikumbusha nyuma.
Yaani wewe unachekesha unajua.
Yaani umenikumbusha enzi zetu tuko darasani ndio ulivyo unaofanyaga.
Yaani vituko vyake ni hivi hivi haviishagi tu.
Habishagi.
Acha bana, mna utani wa ajabu je bana.
Bana mkubwa na wewe bana.
Bana nimeshazoea kujiachia bana.
Tatizo lako utulii.
Watu wanasema jiachie.
Ya bana hii
Unamfahamu msanii nani huyu Lakasa?
si sasa Lakasa sinamjua.
Huyu lakini tunamjua huyo, tunamjua.
Lakasa namjua.
Sasa bana hapa hivi. Tunanili sasa hapa hivi maswala hata tutafune tafune karoti maana na njaa kweli.
Ana wewe naye unarudisha genge nyuma.
Utafune karoti nini na wewe?
Siku hizi unauza na karanga za kutafuna bana.
Sio za kutafuna, ni za nani za kusaga.
Hizo ni za kusagwa.
Ulimi nao hauna mfupa.
Sasa bwana hii ni biashara. Kwa kweli hata huyu mwenzako amekuja ameniambia naomba unipatie nyanya, shemeji yangu nini safi safi.
Ndio.
Sasa mimi nikaona nimpe. Na wewe tena unaanza kusema karoti. Na hiyo kula yenyewe hata ukila.
Wewe tena unashika tena karoti.
Hata nikila hii.
Hiyo hata ukila hamna tatizo kabisa.
Hii hapa nitaenda kuweka kwenye mboga kabisa hii.
Ah, bwana mkubwa, hiyo ilete
Nitaenda
Basi sawa.
hiyo.
kuweka kwenye mboga.
Hiyo ilete kwanza huku.
Sasa bana.
Wewe si umenunua nyanya hapa, mimi hapa na naenda kuweka tu kwenye mboga basi.
Tatizo unapenda vya kupewa.
Yaani naenda kuikatakata na lia na ugali shughuli imesha.
Basi sawa tuachane nayo. Habari nyingine mpya labda unazozisikia sikia.
Hasa hapa habari nazo ngoja nikwambie. Ngoja tuweke tena na kiti hapa. Yaani hivi hapa mtaani unakafahamu kale ka Beatrice kale?
Tunakajua kale.
Kale ka Beatrice yaani kameshashindikana
Yule binti yule.
Kabisa. Unaona sasa vurugu zako?
kameshashindikana kabisa kale.
Unaona vurugu zako?
Sasa tulia bana na wewe bana.
Yaani ndio tatizo lako hilo.
Ah bana, nimekosea bana distance hapa.
Na hii ndiyo shida ya huyu jamaa.
Yaani tatizo na vurugu, kelele nyingi.
Shida ya huyu jamaa ana makeke mengi. Alafu wewe shida yako ule utundu darasani unauleta mpaka kwenye kitongoji.
Mpaka huko kwenye genge.
Bana uchangamfu bana huu. Kwa kama hizi pilipili za hapa shilingi ngapi?
Sasa bwana pilipili hizi hapa hivi zina ukitaka moja uwezo wako wa kula. Sasa ukitaka moja na kufanyia 100. Maana si unajua tena uchumi unapanda.
Ila mimi kama rafiki
Ndio.
Bwana kama rafiki kiaje?
Habari.
Teja, karibu karibu karibu. Salama. Karibu karibu.
Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri kabisa. Hapa hivi kuna nyanya, kuna nyanya tole, kuna hoho, kuna pilipili, kuna masaga kule hivi. Yani wewe tu nikudumie nini?
Genge limevamiwa jamani.
Naomba nyanya.
Na basi sasa za shilingi ngapi dadangu?
anaomba ananunua.
Ananunua.
Gari la taka hilo.
Za shilingi ngapi?
Hem, niwekee nyanya.
Danga hilo la mtaa.
Nikuwekee nyanya. Basi sawa.
Asiziguse guse maana madanga si unajua anajiuza na zenyewe zitajiuza zenyewe hizo nyanya.
Asiziguse. Jiuza.
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe?
Umesema nikuwekee. Dada yangu umesema nikudumie nani?
Nataka
Hem, rudia tena umesema?
Nyanya fungu 200 hapa, 300, 200 moja.
Eti fungu hapa 200, hapa 300, hapa 100. Hem, rudia tena wewe mjalana wewe. Hem, rudia tena umesema?
Gari la kwani nani ambaye hajui?
Nani ambaye
Kwa kuwa sikia nikwambie, kwa kuwa na wewe ulishanifunua sawa, ukanichungulia sawa, sikukufikisha kileleni ulikokuwa unataka, ndio maana ukaamua uje unitangaze huku, si ndio?
Yaani jamani hapa hivi mnazalilisha jamani hivi.
Si ndio?
Hivi mmekosa kibanda kingine cha kwenda kupigia makelele.
Naongea na wewe usinikalie kimya, na hiyo miwani yako kama kobe, naomba uniangalie machoni, sio unaangalia pembeni. Niangalie.
Sawa.
naweza nikakuangalia ukanitongoza na mimi.
Niangalie. Nikakutongoza kwa hadhi gani ulionayo? Koti lenyewe limejaa chawa hilo.
Uweza
Kofia yenyewe umeazima kwa jirani yako. Mtu mwenyewe unaomba msaada huko barabarani. Hapa kwenye station umekuja kuomba msaada. Heri Mimi danga ninaye, yani ninaye lalwa kwa starehe zangu, alafu wewe mjalana unakuja unaziacha hela kwangu.
Gari la taka hilo.
Kosa lako
Hivi
Nyanya zitajiuza hizo bana.
litakuwa mna wewe nitokee hapa, kichwa kikubwa tafikiri samsara mara
sasa nyie mza dada zangu,
Sikia, ngoja nikwambie.
Dodo lako una kelele nyingi.
shida ni nini? Mnapigizana kibandani kwangu kwa nini? Kwa vibanda vyote hivyo mmekosa pa kwenda kuongea, mnaona tu hapa hivi ndio pa kuja kuongea.
Na ndio nilichokuwa nataka
Nisikiliza nikwambie, tatizo
Huyu ana
kukisema hapa,
ni hawa
matatizo.
mama ni mkosi.
vijana hapa uliochukua huko, sijui umewakota wapi.
Huyu ana matatizo.
Kwanza hapo umevaa nguo, umevaa chupi.
Jamani,
Naona kelele, siongei na wewe, naongea na huyu mbwa.
jamani.
Nimevaa kikuku.
Hey!
Mpe lake aende.
Mimbwa, mimbwa,
Subiri.
Mpe lake aende.
mimbwa, mimbwa.
Wewe ni mbwa ndio, wewe ni mbwa ndio.
Kwa kijiko cha hoteli kila mteja anatumia.
Nyo, sawa mimi.
Subiri. Shika, shika.
Kwa kijiko cha hoteli kila mteja anatumia.
Shika hela yako dadangu, shika. Nikajua watu wamenipa na hela.
Unajua wewe umechanganyikiwa kabla ya wakati wako.
Mimi
Na wewe ikiwezekana sawa, toka hapa unapowasikiliza mashoga zako, maana nahisi nyote unajua mnafanya, ndio maana mnajua na mimi nadanga mabija.
Huna jipya, tumeshakuchoka. Huna jipya, tumeshakuchoka.
Rudisha mfuko bana, huyu
Rudisha mfuko.
Unajipa
biashara imeisha bana.
nimechoka
wewe.
Yaani huyu
kelele zenu, nimechoka.
Wewe na wewe.
biashara zimeshabia.
Wewe mbwa wewe.
Asila mimi sio mbwa.
Wewe. Kwanza wewe ni barua kwangu unaleta maandishi pia na yani na pesa unalipa. Alafu narudi kwako wewe.
Gari la taka hilo.
Narudi kwako wewe unasema mie gari la taka. Mie gari la taka.
Mungu wangu tena mimi tena huyu. Mimi nakufanyiwa hivyo kweli?
Hata mimi nashangaa.
Dada ni mkosi hapa sasa.
Hata mimi nashangaa. Na wewe kilichokuleta hapa? Kilichokuleta hapa?
Ah, biashara si imekushinda.
Wewe imekushinda.
Sasa wewe na ukome, mnakuja tu mnapigizana kila kwenye kibanda changu. Basi nini? Danga mkubwa wewe, malaya mkubwa wewe, unakuja mnashinda kwa mnapigana kwingine.
Hizi kuta ndio mtoto utaki.
Toka hapa malaya mkubwa wewe, umekosa kazi.
Ndugu yangu pole pole pole.
Na nyinyi nini? Pole nini? Koma kabisa, pumbavu. Mnaleta tu nuksi kwenye biashara yangu bana.